Tunaelekea katika siku muhimu kabisa, ni siku ambayo huwa inasubiriwa kwa hamu ndani ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, kama sio Afrika Mashariki na Kati. Nazungumzia Derby Day Jumapili pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hiki ni kipyenga cha mwisho. Karibu mtazamaji wa Azam Sports 2, utakuwa nami Musa Kawambwa ambaye hapa huwa nakuwa na partner wangu, rafiki yangu, mchambuzi wangu, lakini pia ni mwalimu wangu Osman Kazi ambaye najua atakuwa na kazi kweli kweli leo. Kazi kweli kweli. Mambo vipi?
Alhamdulillah Musa, mambo kama gani?
Mbona unacheka? Jina lako ni Kazi. Mwenyezi Mungu amekuleta duniani ufanye kazi, lakini leo utakuwa una kazi kweli kweli.
Ili nifanye kazi. Hapana Musa, unajua kazi yoyote ile ukiifanya kwa weledi basi ni wepesi, yaani ni nyepesi sana. As far as ubaki kwenye,
Weledi. Lakini kuna watu wengine hawapendi weledi, wanachukia. Yani wewe unakuwa
by the way, yeah, hebu maliza.
Yani ukiwa mweledi sana chuki inakuwa kubwa. Kuna watu wanapenda janja janja, yani uingize ujanja ujanja hivi ndio wanakuona wa huyu jamaa mtu poa sana huyu. Wewe angalia hata walimu wa mathematics, hisabati.
Nina mshikaji wangu mmoja kaniambia kakupa wewe ujumbe wangu uniletee. Mimi nikamwambia bwana, huo ujumbe nimeupata, lakini huo ujumbe mimi haunisumbui kwa sababu moja. Sababu yenyewe ni kwamba nachokisema mimi nakisema kwa faida ya soka yetu, sisemi kwa faida ya interest ya mtu mmoja mmoja. Wewe mmoja ukikasirika, lakini maelfu wakikubali, mimi nitawatizama wale maelfu, nitakuacha wewe mmoja, au sivyo?
Sawa.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea na kipyenga cha mwisho nacho pia ndo kwanza kimeanza na kitaendelea mpaka pale kitakapofika tamati. Na katika matukio ya siku ya leo, matukio yako ni mengi kwelikweli, lakini tuanze na ile mechi ambayo ilipigwa pale katika uwanja wa Samora. Mechi yenye msisimko, mechi ambayo ulipigwa mpira mwingi sana kwa timu zote mbili. Nazungumzia Lipuli FC dhidi ya mnyama kinara Simba Sports Club. Na goli, tukio la kwanza kabisa ilikuwa ni ghost goal. Unajua nikisema ghost goal, wale ambao wanafuatilia ligi kuu ya pale nchini Ujerumani Bundesliga watakuwa wanakumbuka sana goli la Stefan Kießling. Haikuwa goli, nyavu zilikuwa zimetoboka. Hapa wenyewe tumeshuhudia katika ule mchezo ambao uliwakutanisha vigogo wawili. Nazungumzia Singida United dhidi ya Young Africans, lakini pia mchezo ambao uliwakutanisha Kagera dhidi ya Yanga. Na mechi nyingine Yanga nakumbuka walikuwa na matukio matatu msimu huu kabla msimu pia haujamalizika. Emmanuel Okwi bado kidogo, bado kidogo refari aweke kati.
Hans Mabena aseme twende kati, lakini alikuwa makini.
Twende kati.
Kwanza kabisa, Musa, mtu anapofanya vizuri kwenye kipenga huo tunafanyaje?
Tunampa zile credit. Kuna saa tunasema chini ya 10 anapata 5, 6, 7, 8 tunasema.
Au sivyo? Kwa hiyo Hans Mabena kwenye mechi hii tumassess. Sawa?
Sawa.
Tumassess sisi, yani kwa muono wangu mimi na wewe.
Kutoka Tanga referee.
Yes.
Yes.
Mtoto wa ex referee Mabena. Mtoto wa nyoka nyoka, wa referee referee. Angalia hii tukio. Haina shaka kwamba haikuwa goli. Mapema kabisa katika dakika ya 4.
Wala huhitaji picha nyingine nyingi, yes.
Unasikia, wala uhitaji heka heka nyingi. Kwanza kabisa foul, very clear foul.
Ni clear foul.
Anachezewa Ramadhani Kichuya. I mean Shiza Kichuya. Free kick iliyopigwa na Emmanuel Okwi, unaona kabisa mpira umepita nje, lakini inakuwaje mpira uliopita nje unakuja unarudi uwanjani kupitia ndani ya goli? Kwa nini? Imetokea nini mpaka hivyo? Tuseme kwamba nyavu zilikuwa hazijachimbwa vizuri? Hapana. Hakika kabisa kwamba nyavu zimeshindiliwa vizuri pale chini. Ila haya matundu haya yawezekana kutokana na hali ya hewa, mvua.
Hali ya hewa.
Mpira ukipiga kidogo kwa nguvu katika mpira unaweza ukakatiza. Kwa hiyo
Nakumbuka mechi ya Mtibwa dhidi ya Simba walichukua muda mrefu sana kuweza kuangalia zile nyavu.
kabisa kabisa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, vipindi vyote viwili nyavu zilienda kurekebishwa.
Kipindi cha pili.
Sawa, ndio umakini wa waamuzi hivi sasa.
Sawa sawa.
Ilianza kwa Emmanuel Mwandembwa, Singida Yanga, ikaja mechi ya nani ya Mtibwa Simba, Hali kadhalika inakuja inatokea kwenye mechi ya Lipuli against Simba. Kwa hakika good positioning ya Hans Mabena aliweza kudetect kwamba sio goli, goal kick ilitolewa.
Ilikuwa ni goal kick.
Yeah.
Safi. Hongera sana Hans Mabena, lakini pia hiyo ni kazi ambayo alifanya Emmanuel Mwandembwa katika mechi ile ambayo ilipigwa pale uwanja wa Namfua. Alikuwa haraka sana na ilikuwa ndio tukio la hatari kuliko hata hili. Kama alivyosema Osman Kazi, hii ilikuwa linaonekana wazi kwamba mpira ulikuwa umetoka kuliko lile la Singida. Kidogo unaweza ukaweka kati. Adam Salamba, kijana ambaye ameanza kuandikwa kwenye magazeti mbalimbali, akihusishwa pia kuhamia kwenye timu mbalimbali za kutoka hapa jijini Dar es Salaam, lakini hatuangalii usajili wake, tunaangalia goli ambalo aliweza kuwafunga Simba katika uwanja wa Samora. Claim ni kwamba Adam Salamba alicheza foul kabla hajanufaika na mpira wenyewe. Watu wanasema nimekupa chakula, umelegea wewe huli ugali, ama alitumia kweli nguvu za ziada kuweza kunufaika na ule mpira.
Musa, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvirate kwa uhalisia wake. Sawa. Kabla ya mechi anachukua zawadi ya mchezaji bora wa mwezi.
Mchezaji bora wa mwezi.
So he has to prove kwamba ni mchezaji bora kivipi. Ata prove kafunga goli. Sawa.
Sawa.
Goli amefunga, ukiangalia kwa kawaida, yani unaona goli zuri, lakini kuna vitu nataka tuangalie. Yusuf Mlipili na Adam Salamba kuna wakati wanakimbia pamoja kwenda kwenye mpira. Yusuf Mlipili unaona huyo hapa, sawa, anakwenda hapa. Nini kinamfanya Yusuf Mlipili amepitiliza?
Konga. Linaitwa konga.
Inaweza hiyo hilo konga, unatumia kitu gani kumpiga mtu konga?
Mkono.
Unatumia mkono kwa maana ya bega hapa, au unatumia mkono kumwondoa mtu, au ni kitu gani? Hapa obviously kuna nguvu imetumika, no doubt.
Yes.
Kuna nguvu imetumika.
Na kutokana na mchezaji mwenyewe alivyo, iko physique, yes.
Physically, yes. Physically yuko vipi?
Unategemea angekuwa anakabana na beki kama Juko Murshid, huenda shughuli ingekuwa pevu.
Shughuli ingekuwa pevu kidogo kabisa. Sasa tizama hii hapa, unaona picha hii hapa, unaona mkono wa Salamba
Unakwenda mpaka shingoni.
unamsukuma nani? Unamsukuma Yusuf Mlipili, unamsukuma Yusuf Mlipili, anapoteza balance, anaenda kwa mbele.
Balance.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna matumizi ya nani? Kuna matumizi ya nguvu hapa yamefanyika. Sawa na hii hapa, angalia hapa kinachotokea. Unaona? Unaona mkono wake kwenye mgongo wa anamsukuma, lakini sasa hapa kinachotokea, mwamuzi msaidizi ana detect hiyo tukio, anaamuru foul kuelekea lango la Lipuli.
Aliona.
Huku eneo hii hapa mwamuzi msaidizi ni upande wa mwamuzi msaidizi huku ndani ya box hakuna nini. Sasa mimi nataka niiweke hivi, mimi sina shaka na hii goli,
Ni goli
pamoja na kwamba ni mkono umetumika, but game yenyewe ilikuwa game. Jana tulikuwa tunaangalia mechi ya nani? Bayern Munich
dhidi ya Real Madrid.
dhidi ya Real Madrid.
Yes.
Uliona the quality of refereeing ya yule mwamuzi? Ingekuwa mwamuzi huyo ndio kachezesha mechi ya nani? Mechi ya robo finali ya Real Madrid dhidi ya Juventus, ile penalty ya Madrid asingetoa bila shaka.
Dhidi ya Juventus.
Jana aliachia nguvu. Sasa hii hapa, pamoja na kwamba Adam Salamba ametumia mkono, lakini affection ya mkono, pushing, nguvu aliyotumia is not excessive force.
Itumike. Yes.
Hajatumia nguvu ya ziada. Inawezekana kamwekea mkono kwa maana ya anamkinga Mlipili asije kumbugudhi huko ili yeye aweze kumdesh.
Nani alikuwa katika nafasi ya kuuwahi mpira?
Playing distance, wote wawili.
Angalia, naona kama Yusuf alikuwa mbele ya Adam. Unaona Yusuf alikuwa mbele ya Adam, lakini Adam akaona hatouwahi.
Hapana.
Yes, Yusuf alikuwa mbele.
Speed aliyokuja nayo Yusuf.
Angeweza kuuwahi ule mpira kama asingekuwa block na ule mkono.
Tuangalie tena.
Angalia, unaona hapo mpaka hapo.
Angalia, angalia, unaona? Hapo ya okay, I get your point. Ni kwamba Adam Salamba ametumia mkono kumblock Mlipili asimpite, kisha akamuondoa.
Na kumpoteza kabisa.
I get your point. Kwa maana hiyo
So naona hapo, angalia mguu wa Yusuf uko mbele.
yes, sawa.
Adamu anataka kumoverlap lakini anashindwa bado, Yusuf yuko mbele.
Anataka kumpita, anatumia mkono, anamuondoa.
Anatumia na bodi nzima tena.
Yes. Kwa hilo Musa atakubaliana na wewe kwamba ametumia mkono kumuondoa Yusuf Mlipili kwenye distance ya kuweza kucheza mpira. So this was supposed to be a foul kuelekea lango la Lipuli. Yeah, lakini ndio hivyo tena. Mwingine anasema katumia nguvu yake.
Moja kati ya siku chache sana ambazo mimi na Osman Kazi huwa tunakubaliana mapema mapema. Leo itabidi tukaangalie wapi ambapo tuliweza kuamkia. Anyway, Mavugo, Lodi Mavugo, naweza nikasema mkombozi wa Simba katika mchezo huu dhidi ya Lipuli, ndo alianza kufunga goli la Simba na matokeo akawa sare ya goli 1-1. Alishika au hakushika? Sema kazi hapo kutoa mfano kwenye klabu bingwa, ligi ya mabingwa barani Ulaya, Cristiano Ronaldo aliushika vizuri afu akaweka kamba dhidi ya Bayern Munich. Sasa je, Lodi Mavugo naye alishika kwenye mchezo dhidi ya Lipuli au alionewa?
Leo Musa, hapa ndio tunapata darasa ya the actual situation of a handball. Uhalisia wa handball ni kitu gani?
Inakuwaje?
Nimekuwa nikisema, tunaweza tukasema kwa lugha yetu ile ya kiutamaduni, nimekuwa nikiimba what is a handball? A handball is a deliberate act of a player trying to handle the ball. Sawa? Ni tukio la mchezaji
Anakusudia
anakusudia kuushika mpira.
makusudi yani.
Yes, amekusudia kabisa. Ameona kwamba huu mpira jinsi unavyokuja, nina nafasi gani ya kuweza kuumiliki huu mpira. Kwa hiyo anatumia ujanja wa kutumia mkono wake kuweza kuutuliza ule mpira. Kwa hiyo ni mpira ambao ulikuwa unatoka nyuma ya Lodi Mavugo akiwa na mabeki wawili. Sawa? Akiwa na mabeki wawili, kisha anatumia, sio hii hapa ni Boko, sawa, ameubetua mpira.
Na mabeki wawili. John.
Unaona, wakati anataka kupita katikati ya mabeki, unaona kuna mkono umepanda juu. Sawa? Angalia, umeona hapa?
Huo ni mkono wa Lodi au ni mkono wa beki wa Lipuli?
Mkono ni mkono wa Lodi Mavugo. Hapana, ni mkono wa Lodi Mavugo. Huo ni mkono, tutauona tena. Usio na shaka. Hii picha ipo hapa, utaona na utazidi. Unaona Boko anatuliza, angalia, unaona mkono wa beki ulikuwa unamzuia Mavugo, mkono wa Mavugo usiende juu.
Usiende juu.
Umeona? Kwa hiyo Mavugo ndio umeenda juu, anautuliza ule mpira, anautuliza kisha anaenda kushambulia. Hii tena naweza nikasema Hans Mabena hakuiona, lakini pia mwamuzi msaidizi hakumsaidia katika hili. Assistant referee namba 1.
Huenda ikawa ingekuwa goli kama angetumia nafasi vizuri.
Yeah. Kabisa, kabisa. Yaani ni mguu wake wa kushoto ulikataa kuuchinja ule mpira. Angalia hapa, atafanyikiwa kucheza wa mpira lakini akashindwa kukata ule mpira. Goalkeeper wa Lipuli akaweza kuwahi. Umeona hapa?
Au ingekuwa tobo hili.
Kabisa, kabisa.
Haya, masuala ya kutumia mkono katika mpira wa miguu na kuweza kunufaika, haya kwanza leo wala jana. Tukio maarufu ni lile Hand of God, tunasema mwaka 1986 Diego Armando Maradona faidika vizuri kweli kweli na mkono, lakini hairuhusiwi kwa sababu ni mpira wa miguu. Shatoa kazi elimu mara nyingi tu hapa kwamba wakati pekee ambao unaruhusiwa kutumia mkono kama sio golikipa akiwa kwenye eneo lake sahihi ni wakati wa kurusha, throw in tunasema pale,
Mpira ukiwa nje ya uwanja.
ikiwa nje ya uwanja, si ndo kwenye kurusha.
Njia nyingine ya kuanzisha tena mchezo.
Okay.
Another method of restarting play. Sawa.
Bas ndo mchezaji wa ndani pale anaruhusiwa kushika.
Yeah.
Kwengine ukishika kosha, direct free kick.
Adhabu, direct free kick.
Sawa.
Mlipili alitolewa njiani na Adam Salamba kama walivyoshuhudia katika tukio hilo ambalo tumekubaliana kwamba ilikuwa ametumia nguvu na ilistahili kwa faul, lakini refarii saa nyingine naye ni binadamu. Tukaangalia matukio mengine ya Yusuf Mlipili dhidi ya Adam Salamba. Bato ilikuwa ni kubwa, na hapa ndo vijana hawa wanaonesha kabisa. Huyu mmoja ni kijana akiwa katika safu ya ulinzi na mwingine ni kijana katika safu ya ushambuliaji. Hazina hizi za taifa.
Yusuf Mhilu, Yusuf Mlipili, Adam Salamba, yani wakilelewa vizuri tuna bonge la national team hapa.
Baadhi tu, maana wako wengi.
Au ni baadhi tumewataja ambao leo hawa sisi tunao hapa kwetu.
Baadhi tunao hapa.
Yeah.
Sawa.
Sawa
Maana sijakauliza mtu ya zaidi.
bwana. Kweli hawachelewi. Yeah. By the way, yuko Yahaya Zaidi, yupo Yusuf Chilunda, yupo aliyetoka Kagera, au sivyo?
Wapo wengi. Shabani Idi and so on and so on. Basi nishaelewa. Kidogo mzani umebalance.
Okay, hii hapa a very clear foul. Assistant referee anamsaidia mwamuzi vizuri, unaona kuhukumu, but swali likaja, penalty. Penalty.
Kwamba ilikuwa ni faulu ndani ya boksi au nje ya boksi?
Unaona? Hii si yuko ndani ya boksi.
Hapana. Yaani
Salamba yupo ndani ya boksi.
sawa, mimi nimekutupa kutoka juu ya gorofa lakini umeangukia chini, ila nimeanza kukutupia wapi?
Sawa. Ala, uko vizuri. Umeona? Position ya penalty ni pale foul ilipotokea. Anaonekana kabisa hapa Yusuf Mlipili amemchezea foul Adam Salamba. Hii hapa utaona picha hapa imegandishwa.
Wala sio at the edge. Maana ingekuwa at least kwamba ni mbali.
Yes, yes. Unaona? Wako nje ya box kabisa. Wako kabisa nje ya box, au sio? Lakini momentum ambayo Adam Salamba alikuwa anakwenda nayo amedondokea ndani.
Akaanguka ndani. Kama angekatwa pale kwenye mstari ule, angekatwa kwenye mstari huo.
Kama juu ya mstari, tumesema mstari ni sehemu ya eneo husika. Kwa hiyo yes, ikiwa ni juu ya mstari basi ingekuwa ni penalty kick.
Ni sehemu ya eneo husika. Ni penalty.
Yes. Kwa hiyo
Kwa hiyo hii pia maamuzi yalikuwa yako safi.
perfect. Excellent decision.
Ilikuwa mbali sana.
Na nimependa sana, kusema ukweli, nimependa sana kombo ya Hans Mabena na line 2 wake. Walisuti vizuri kwenye mechi hii. Wameenda vizuri kwenye mechi hii. Yes.
Okay. Lipuli hapo walidai kwamba ilikuwa ni ndani ya box, lakini Adam Salamba ndo aliangukia hapo. Lakini Okwi vipi naye kwa upande wake, Emmanuel Okwi, tukio ambalo lilimkuta katika mchezo huu katika kudai penalty, Kazi amesifia hapo kwamba line 2 na mwamuzi walikuwa wana match vizuri. Tukaangalie kama hili linamhusu line 2 ama line 1 kwa upande wa Simba, wao nao pia walidai walistahili kupewa penalty kwenye mchezo huu. Emmanuel Okwi, mchezaji akiwa ana kiu ya kuwa mfungaji bora, anaona yuko kwenye position nzuri. Wengine wanakuwa wachoyo, wengine wanakuwa wanafanya maamuzi, yani sema matukio ya udanganyifu ili anufaike.
Yes. Ndio.
Kwa nini? Na kwa sababu mfano, hili bado hujaliamua, lakini mtu kama Okwi anajua ikitokea penalty Simba sana piga yeye.
Ndio. Obviously mtaji wa magoli as a top goal scorer inaongezeka, but pia anazidi kupata imani kwamba sasa hivi anafunga mpaka mikoani, au sio?
Umenielewa? Unaongezeka. Ndio.
Sasa this is a penalty denied. Hii ni penalty ambayo Simba walinyimwa, na kilichonisikitisha kidogo, position ya Hans Mabena
Alikuwa karibu sana.
hakuwa ndani ya 10 yards.
Okay.
Hakuwa ndani ya 10 yards. Hakika hakuwa ndani ya 10 yards. Alikuwa ndani ya 5 yards. Yani alikuwa karibu zaidi. Sasa hii kwa nini hakuona kwamba aliyekuwa anamiliki mpira obviously hapa ni Emmanuel Okwi
Mpaka anachezewa faulu, mpira hujaguswa na mchezaji yoyote zaidi yake yeye ndo alikuwa na umiliki.
kabisa. Yes. Yeah, amewekwa chini lakini anamwambia Emmanuel Okwi, nyanyuka tuondoke. No, Simba hapa walinyimwa penalty. This was a very clear penalty. Na nitakuja kukuonyesha kwamba foul kama hii, kuna foul kama hii nyingine itakayofuata aliweza kuihukumu. Sasa hapo napata mashaka fulani kwamba why ile ya mwanzo haikutolewa, Hii haikutolewa, alafu tutakuja kuitizama hiyo ya pili. Kwa hiyo hii kwenye mchezo huu, kwenye mechi hii baada ya muda si mrefu utaiona hiyo.
Kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo hii ilikuwa clear penalty.
Umeona? Angalia hii hapa sasa. Ile ilikuwa ni dakika ya 71 ya mchezo.
Okay.
Hii ni dakika ya 84 ya mchezo. Sawa. Angalia hapa tukio lililotokea eneo lile lile.
Hii nilikuwa ya kwanza.
Hii ndio ya kwanza, anamwambia hii ni dakika ya 72 ya mchezo. Sawa? Lakini iliyofuata ambayo ni dakika ya 84 ya mchezo haikuhukumiwa.
84.
Sawa. This was a clear penalty.
Lakini hakutoa maamuzi.
Hakutoa.
Ile ambayo ungeweza hata kuiachia kwa sababu ya game momentum.
Yes. Hapana, no, huwezi ukaiachia kwa sababu it was a foul. Lakini ni foul ambayo imetokea,
Labda haina manufaa makubwa kuliko
ile iliishia kwa free kick hii hapa dakika ya 84 ya mchezo. Unaona?
pale pale hapo na mchezaji yule yule.
Same. Yaani ni hatua moja mbili nyuma ya box na position yake pia ilikuwa ni ile ile. Kwa hiyo hii aliweza kutoa, labda aliogopa kwamba Simba wametokea nani kufungwa, walikuwa nyuma kwa goli moja, wamefight mpaka wamesawazisha, halafu unakuja kutoa penalty ambayo labda ingekuja kudetect ushindi. Sasa katika hilo kidogo Hans Mabena inabidi ajirekebishe. Foul yoyote ile toa, no matter sehemu ambayo foul imetokea, aliyefanyiwa foul ni nani. As far as unajua ni sheria 17, sheria namba 12 hii kitu inapingana nayo, basi iadhibu inavyotakiwa. Yeah.
Sawa. Ujumbe huo kwa waamuzi ambao bado wanachezesha mechi za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Bado upo nami Musa Kawambwa na Osman Kazi. Tunaendelea kwenye kipyenga cha mwisho na kutoka Mbeya, kutoka Iringa mpaka Mbeya, kwa sababu tumeishi nyanda za juu kusini pale, sio mbali sana. Na hapa unatoka sio pua na mdomo, of course sio mbali lakini pia sio karibu.
Pua na mdomo fulani,
Lakini sasa twende jijini Mbeya, tuondoke pale Iringa na tunakwenda mpaka uwanja wa Sokoine, Mbeya City dhidi ya Yanga. Habari ya mjini hii mechi ya Mbeya City dhidi ya Yanga. Ashimwibwe alipiga mwe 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 mwe. Sisi tutapigaje hapa? Tuanze kazi na tukio la kwanza.
sisi kipyenga tu hapa, ni kipyenga tu. Telet!
Wala drop ball. Drop ball mi bado inanichanganya sana. Kwamba fair play, mpira ule nani anastahili kunufaika nao na fair play inakuwaje? Naona siku hizi kuna matukio naweza nikasema si ya kiungwana, watu wanaanza kushambulia ghafla bin vu baada ya fair play.
Dakika ngapi ya mchezo?
Dakika 90.
Dakika ya 90 ya mchezo. Magoli 1-0, Yanga anaongoza. Sawa. Hakika kabisa kuna mchezaji wa huyu ni Yusuf Mhilu.
Ilikuwa ni Yusuf Mhilu.
Sawa. Hapa kuna nini? Kuna sort of kweli mchezaji ameumia, lakini je, alichezewa foul? Ule ulikuwa ni mpira wa juu. Mchezaji wa Mbeya City ameruka hapo, ameenda kucheza huo mpira, kafanyikiwa kucheza mpira, lakini kwenye ile motion amemgonga Yusuf Mhilu.
Kwa hiyo Shomari Lawi hakuhukumu kama faul, kumpa nafasi Mhilu aweze kutibiwa au kumwangalia kwanza.
Sio foul. Yes, kwa sababu injury yenyewe inaonekana ni sehemu ya uso. Sasa kitu ambacho mimi sikuelewa, aliyekuwa anamiliki mpira obviously ilikuwa ni Mbeya City. Sawa? Mbeya City ndio waliokuwa wanamiliki mpira. Unaona? No. Juma Abdullah amekuja kucheza mpira, halafu mchezaji wa Mbeya City ameondoka na Idinado huyo. Akafanikiwa kuchukua ule mpira, anaondoka, Shomari Lawi kasimamisha. Sasa baada ya kusimamisha ule mpira umedunda chini. Mind you, fair play sio sheria. Haipo kwenye sheria.
Okay.
Sawa?
Haipo kabisa.
Haipo kwenye sheria.
Ni utashi tu wao, fair play.
Ni mchezo. Fair play maana yake ni kwamba kuna emergency imetokea kama hii. Mchezaji ameumia, Referee kwa ajili ya kumsaidia huyu mchezaji ameamua kusimamisha mchezo.
Lakini akiamua kunyamaza watu wanaenda kushambulia kama kawaida.
Yes, wanaenda kushambulia kama kawaida. So kilichotokea hapa, ule mpira umedunda, Mbeya City wamefanikiwa kuchukua mpira, wanashambulia. Sikuelewa why Shomari Lawi akapuliza firimbi na kuweka indirect free kick kuelekea lango la Mbeya City. I don't understand why.
Lakini sio faulu kweli kazi. Yaani tukirudi sasa kwenye tukio lenyewe la Mlipili.
Okay. Hiyo tuangalie hiyo tukio. Mpira uko wapi hapo Musa? Mpira upo chini, upo katikati, upo juu.
Upo juu.
Kwa hiyo mpira ulivyokuwa juu, alichokifanya mchezaji wa Mbeya City hapa nini? Simply ameruka juu.
Kuruka kwenda kuucheza.
Ameruka juu, ameufuata mpira. Na kwenye kuruka juu Yusuf Mhilu amebaki chini. Sawa.
Akagongwa kwa bahati mbaya.
Endapo Yusuf Mhilu angeruka, alafu huyu ni Haruna Shamte kama sikosei. Haruna Shamte huyo. Yes. Angemgonga Yusuf Mhilu wakati ameruka kwenda kucheza mpira, it would have been a foul. Ingekuwa ni foul. Lakini hapa Haruna Shamte ameruka kucheza mpira, Yusuf Mhilu amebaki chini. Kwenye kubaki chini, Haruna Shamte anafanikiwa kucheza ule mpira. So there was no foul pale. Hapakuwepo na foul.
Na Yusuf Mhilu pia alihusika na tukio jingine kwenye mechi hii.
Sawa? Yes.
Na faulu pia.
Nimesema kwamba Yusuf katika vijana ambao mimi naona ni hazina ya taifa. Yusuf Mhilu, na count very positively Yusuf Mhilu. Ni hazina hii ambayo inakuja vizuri. Na akisha kuwa mchezaji wa aina hiyo, yani wewe tegemea kabisa kwamba lazima atakumbana na heka heka. Safari hii faul inayokuja, yeye alichezewa faul, alafu faul
Tukaitazame sasa hiyo faulu ya Yusuf Mhilu.
haikutolewa. So najaribu kuangalia, unaona hii hapa. Hapo Yusuf Mhilu ameucheza ule mpira vizuri kabisa. Sawa? Kaucheza huo mpira, definitely kaucheza huo mpira, lakini amedondoshwa. Bila shaka ni Ramadhan Malima kama sikosei. Yeah. Nani na Shomari Lawi. Unaona hii tukio, yani Yusuf Mhilu amefanikiwa kucheza ule mpira, sliding tackle ya nani Ramadhan Malima inamdispossess Yusuf Mhilu na huo mpira, wanaochukua Mbeya City wanaondoka nao. This was a foul ambayo ilitakiwa kwenda na kadi. Sasa Musa, hii naomba ikariri. Foul haikutolewa wala kadi haikutolewa. Sawa, nitakuja kukukumbusha. Unaona hiyo? Very clear foul, yellow card ingependeza sana hapa kabisa.
Okay, haya, hiyo kadi ingependeza sana kazi na malizia hiyo kwa tukio hilo la Yusuf Mhilu kuweza kuchezwa faulu, lakini hakuna chochote ambacho kiliweza kutolewa katika mchezo huu. Like a fine wine, unaweza kusema hivyo. Saa nyingine wanavyozidi kuzeeka ndo wanazidi kuwa wazuri zaidi. Kelvin Yondani ni moja kati ya wachezaji wa namna hiyo, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao pia wamecheza mechi nyingi sana. Tukaangalie tukio hili ambalo kusababisha injury, maumivu, jeraha. Kevin.
Injuries ni sehemu ya mchezo.
Yes, huwezi kuziepuka.
Sawa? Unaona hii hapa. Hii nayo ni foul. Unaona kabisa Kevin anataka kuondoa mpira, amesiginywa pale. Foul imetolewa lakini bila kadi. Kadi haikutolewa.
Ilikuwa inastahili?
Angalia, itazame hiyo tukio vizuri. Sawa? Tap. Ule mpira Musa ulikuwa unakuja hivi, au sivyo?
Yes.
Kama ulikuwa unakuja hivi, anayeucheza kwa hapa ndio sio huyu anayekuja.
Huyu alikuwa ni Frankie Kobela ndo alikutana na Kelvin Yondani.
Anayekuja kwa hapa, yes. Kwa hiyo hii yellow card ilikuwa inastahili kabisa hapa. Not red card. Yellow card ilikuwa inastahili. Kwa hiyo hii ni kadi ya pili ya njano ambayo Shomari Lawi hakutoa.
Ali miss.
Naweza nikasema nitakuja kumsema mwisho Performance ya Shomari Lawi na timu yake kwenye mechi hii.
Assessment.
Yes.
Haumsemi. Unamfanyia assessment.
Yes, tamfanyia assessment inshallah.
Sawa. Insha Allah Kazi amesema atamfanyia assessment, lakini kwa sasa na sisi tukajifanyia assessment wenyewe kwenye mapumziko. Tutarudi hapa kwenye kipyenga cha mwisho. Bado tuko vizuri kweli kweli, mtazamaji wa Azam Sports 2, hiki ni kipyenga cha mwisho. Assessment inatuambia kupitia page yetu ile ya Facebook, kipyenga cha mwisho, anasema mpo vizuri, endeleeni kupiga kazi. Nasi tunaendelea hapa, nipo mimi Musa Kawambwa na Osman Kazi, na mechi ambayo tunaendelea kuitazama baada ya kutazama matukio matatu ni mechi ya Mbeya City dhidi ya Young Africans, mechi ambayo ilipigwa pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Goli la Young Africans ambalo lilifungwa na Rafael Daudi Loti, kijana wa zamani wa Mbeya City. Goli zuri, goli zuri sana, lakini je,
Goli kideo.
goli kideo, ila tukio ambalo lilisababisha kupatikana kwa goli lilikuwa halali?
Hii bonge la goli.
Juma Mahadhi na Mwasapili. Hebu subiri kwanza.
Nini Musa nini?
Subiri kwanza.
Nini Musa? Nini?
Yaani hii faulu ilienda kwenye rangi ya papo au rangi ya kijani?
Goli walifunga nani?
Rafael Daudi
Rangi ya papo au kijani?
itakiwa liwe on goal.
Kijani lingekuwa on goal, au sivyo?
On goal sababu hii
Lakini hii imekuwa in benefit.
bana, ile jezi ilovutwa pale ni foul.
Foul. Foul.
Not foul.
Foul. Very clear foul.
Hapana.
But Musa, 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 naomba nije hapo kwako.
Hapana foul hapo. Very clear foul.
Musa, naomba nije hapo kwako.
Ukija kututarani maana hapa tu unakaa huko nasema
Musa, niruhusu nije hapo kwako. Au Musa, no, Musa njoo.
no.
Musa, naomba uje.
Kaa hapo hapo bana Kazi. Ukija huku tutakubaliana bure.
Musa, hatukubaliani, hatukubaliani, sikunong'onezi, nitaongea kwa nguvu.
Tutasema hiyo ni foul. Hiyo sio foul.
Musa, nakuomba uje. Njoo Musa.
Ongea hapo hapo.
Bana Musa, yani ufanye vizuri Musa.
Foul sio foul.
Musa njoo bana.
Nataka nijue foul sio foul.
Ndio nataka kuonyesha foul sio foul.
Mimi nionyeshe hapo hapo. Nionyeshe hapo hapo, mimi nitakuelewa tu. Kama nitakuwa na maoni yangu nitakwambia.
Foul ni kitu gani?
Foul ni kitu gani?
Yeah.
Ni madhambi ambayo anafanyiwa mchezaji
Ni uvunjifu wa sheria Musa.
wa sheria, yes, kwenye zile sheria 17.
Sawa. Sasa sheria inaruhusu kumvuta mtu jezi?
Hairuhusu.
Sheria inaruhusu mchezaji kutereza?
Kuteleza sikumo tu unategemea na uwanja.
Kwa hiyo inaruhusiwa. Sawa.
Kuteleza yani huwezi kuzuia.
Sasa hapa kilichotokea nini? Mimi mpaka sasa hivi hapa picha hainisaidii. Hapa picha itanisaidia. Mahazi, jezi ya kijani, anavuta jezi ya zambarau, na jezi ya kijani ndio iliyokuwa inashambulia. Amedondoka chini. Sehemu ambayo hii tukio inatokea, mwamuzi msaidizi yuko wapi?
Karibu sana.
Yuko hapa. Na refari wa mchezo yuko wapi? Yupo kule. Sawa. Nani hii tukio anaiona vizuri kwa position hii?
Mwamuzi msaidizi. Mwamuzi msaidizi.
Kwa nini asimsaidie mwamuzi kwamba alicheza foul hapa ni nani? Umeona position ya Shomari Lawi alipo?
Yes.
Umeona sema alipo?
Nimeiona.
Anaonaje jezi? Musa, Musa, hapa hii koti inavyovutwa nani anaona?
Ambayo imevutwa upande wa mwamuzi msaidizi. Mimi
Mtazamaji hapa anaona kwamba hapa koti inavutwa.
haoni.
Eh? Lakini wewe kwa position hiyo unaona, au sivyo?
Nimeshindwa kumsaidia.
Kwa hiyo utasema kazi koti yako unaivuta, au sivyo? Kwa hiyo hapa mwamuzi msaidizi hakumsaidia mwamuzi wake kwamba aliyecheza foul ni Juma Mahadhi, amemchezea Hassan Mwasapili, na hii inatakiwa kuwa foul kuelekea goli la Yanga.
Juma. Juma ndo alicheza. Mwasapili, lango la Yanga.
Na kama ingekuwa ni foul kuelekea goli la Yanga, ina maana hili goli lisingepatikana kwa muda huo, labda lingepatikana huko mbele ya safari. Sawa, ingepatikana kule mbele ya safari.
Sawa sawa. Mbele ya safari.
Lakini foul iliyopigwa na Juma Abdul, free kick specialist, anamwekea Rafael Daudi Loti, anapigia goli la kideo. Sawa, kutokana na makosa ya mwamuzi msaidizi Yanga uliweza kupata goli hili hapa. Sawa, kwa hiyo
Sawa. Kuna mechi ambayo ilipigwa pale katika uwanja wa Kaitaba. Ilikuwa ni mechi ya Kagera dhidi ya Simba, na ni ile mechi ambayo ilikuwa ina umaarufu mkubwa sana baada ya game yenyewe. Abdi Banda, mchezaji sasa hivi ambaye yuko pale Afrika ya Kusini, kumbukumbu zangu zinaniambia alimpiga kiwiko hichi mchezaji George Kavila, na adhabu yake haikuwa ndogo kwa Abdi Banda. Obrey Chola Chirwa dhidi ya Rama Malima ni tukio kazi ambalo nadhani utakuwa unalikumbuka vizuri, ndio maana nimeanza nalo kwa kulitambulisha hivi.
no,
Obrey Chola Chirwa, kitendo ambacho amekifanya,
totally unsportsman spirit.
neno zuri, neno zuri kabisa.
Totally. Yani sio mchezo wa kiungwana hata kidogo.
Hujui hata kimetokea wapi, wakiungwana kabisa.
Mpaka Musa, tukio hili linanisababisha huwa napingana na swala la kabla ya mechi kuanza kupeana mkono. Mimi nasema ile kitendo cha kupeana mkono pale ni uongo tu ule. Yani tunaonyesha dunia kitu ambacho hakipo, kama vitu kama hivi vipo kwenye nani hii.
Hii picha ikirudi hivi, kuna aliongea nini bwana?
Eh?
Yaani kama kuna maneno, angalia hii picha kati hapo unaona kuna maneno alikuwa anaongea, yani nikikukamata wewe nitakupiga, scenario kama hiyo.
Alafu why yellow card?
Ehe, umeliona tukio kabisa. Nataka nikuulize.
Hakuiona nani?
Kwa hiyo ameshauriwa na mwamuzi msaidizi.
Kwa sababu angalia hapa mpira, unajua mpira hauko hapa. Mpira uko somewhere huko. Sawa, hii ni off the ball incident. Ni tukio nje ya eneo la mchezo ulipo. Sawa, unaona hawa wachezaji ndio wanathibitisha kwamba mpira ulikuwa sehemu nyingine. Shomari Lawi aliambiwa na assistant referee namba 1 kwamba
Mtu kapigwa huku.
kuna tukio. Sasa sina uhakika kamwambia nini, kwa sababu navyomjua Shomari, pamoja na kwamba tutam assess at the end of the game, akiambiwa bana fulani kampiga fulani, au sivyo, hii ilistahili kabisa red card moja kwa moja, very clear red card hapa ilikuwa inastahili.
Amemwambiaje? Yaani uzito. Ehe.
Sawa.
Sawa. Very clear red card, ni kadi nyekundu ya wazi kabisa. Osman Kazi analitazama tukio hilo katika mantiki ambayo Obrey Chola Chirwa hakufanya tukio la kiungwana, na picha zenyewe zinajionyesha hapo kama huku utazama wa mchezo, nadhani hata wewe mwenyewe utakuwa umeweza kuona. Lakini kadi nyekundu alionyeshwa Malima alistahili kama hiyo ya Chirwa aliweza kuonyeshwa kadi ya njano. Je, hii ya Malima na tako ile ya Kevin Yondani tunakwenda kuzitazama hapa. Malima mhanga wa mchezo huu, kadi nyekundu
Tako ya kwanza ya Ramadhan Malima dhidi ya Yusuf Mhilu katikati ya uwanja, no foul, no card.
katikati. Yes.
Sawa, achana na hii.
Hii ilikuwa Emmanuel Martin.
Hii tutaitizama, hii tutaitizama, hii tutaitizama. Sawa, ile ya kwanza. Ya pili, foul aliyochezewa Kevin Yondani.
Ile ilikuwa na Frankie Kobela.
Yes, hakuna kadi iliyotolea.
Alichezewa na Frankie Kobela, hakuna kadi. Yes.
Sawa. Sasa tizama tukio hili hapa. Sawa. Musa, naomba hii tuzitizame kwa jicho la tatu. Sawa. Yusuf Mhilu yule yule
Anamtoka.
pale, kuna contact. Is there a contact? Hii hapa. Is there a contact? Kamgusa? Nisaidie Musa.
There contact? Alafu tizama tukio hili hapa. Tizama tukio hili hapa.
Kona.
Nini, nini, nini? Hapa nini imefanyika? Kevin Yondan kafanyaje hapo?
Kupiga kwanja inaitwa hiyo.
Hajapiga kwanja. Very clearly anaucheza mpira. Tizama hapa. Angalia socks ya kijani. Unaona mpira ulikoenda? Kaucheza ule mpira very clearly, imetolewa corner kick. Hamna foul iliyotolewa hapa. There's no foul hapa. Sasa tuanze kutizama upya foul za nani? Za Malima.
Malima.
Emmanuel Martin, angalia mguu wa Ramadhan Malima. Clearly kaublock mpira. Katanguliza mguu, alishaona ule mpira unakuja pale, kauscreen vizuri, unaona hapa mpira umempanda yeye kwenye mwili wake, kaublock mpira.
Martin kama kujihami akaruka juu zaidi.
Ikabidi alikuwa hana jinsi.
Yes.
Hii Musa haina tofauti na tukio la Simba Azam. Haina tofauti yote. Katanguliza mguu, kaublock mpira, kawin mpira, mpira umempanda juu, lakini kwa speed ambayo Emmanuel Martin alikuwa anakuja nayo, alikuwa hana jinsi zaidi ya kuruka, but very clearly kaucheza mpira Ramadhan Malima. So that was not supposed to be a foul, wala haikustahili kuwa kadi ya njano.
Yellow card.
Bora ile ambayo Ramadhan Malima alimchezea Yusuf Mhilu was a very clear foul na kadi, lakini sio hii. Sasa worst enough, hii hapa Yusuf Mhilu ameonekana anakuja na mpira, angalia kadesh kama anaenda, alafu anazuia mguu, hakupeleka ule mguu kutaka
Ila inaonekana ukiangalia paja, I mean sehemu ya goti mpaka kwenye paja huku
Let me prove it to you. Angalia vizuri hapa. Sawa? Hii hapa ni ya Kevin.
Hii ya Kevin Yondan.
Sawa? Angalia, acha hii iende. Sawa? Hapa ametanguliza mguu.
Mguu wa kushoto
Sasa hata hii picha ukitizama unaweza ukasema kwamba kamgonga ni kutokana na nini?
Emmanuel Martin.
Kamera inayotuonyesha inapiga hivi, lakini kwa kamera ambayo imepiga namna hii inayokuonyesha yule anakuja kwa mbele na kwa nyuma, lazima utaona kwamba kulikuwa na collision. Lakini kamera ya namna hii hapa, hii hapa ndo ina prove kwamba hapakwepo na collision yoyote. Sasa angalia hiyo ya pili. So kwangu mimi hakuna foul hata moja. Unaona, yani ametisha kama anapeleka mguu alafu
Hii faulu hii.
hapana.
Kwangu mimi faulu.
Kwa nini?
Malima amemgusa kweli Yusuf Mhilu.
Subiri sasa.
Unaona hapo.
Mimi nitakuprove kwamba
Mhilu wakati anamtoka anapeleka mguu, angalia mguu wake huo.
alafu ameugandisha.
Huwezi kugandisha.
Kaugandisha. Unaugandisha. Musa, unaugandisha kabisa. Seriously nakwambia, mguu unaugandisha kabisa. Unapeleka.
Unagandaje?
Angalia. Angalia hapa, angalia box to box.
Hapo unaona anapeleka mguu
Unaona mpaka hapo. Alafu angalia huo mguu umegota wapi? Unagota chini.
tayari ushakuwa ni kizuizi, ameshindwa, mwenzake ameshindwa kupita.
Ni sawa na alichokifanya nani? Alichokifanya Emmanuel Martin dhidi ya Malima. It's the same.
Yule Emmanuel Martin karuka sana.
Hata huyu alihisi kwamba huu mguu unaenda zaidi. Huu mguu unaenda zaidi. There is no body contact hapo Musa. Angalia kwenye picha ambayo kamera ya pembeni inatoa, ndio utaona kwamba hakuna body contact. Ukitizama hivyo unaona kwamba hao watu wamegongana, lakini ni sawa na hii hapa. Unaona hapa, nani ataamini kwamba nani Kevin Yondan hajaucheza mpira? Is this a foul or it's not a foul? Hii foul sio foul? Naomba jibu Musa.
Faulu hiyo.
No, kaucheza mpira, foul inatoka wapi? Hii hapa, angalia. Mguu hapa umeenda.
Yondani wala hajaugusa bwana. Na kama kaugusa alikuwa kashacheza madhambi. Yaani naona mguu wake wa kulia ndio ulikuja kugusa kama aliugusa ukweli. Lakini mguu wa kushoto ulikuwa ushampiga kwanja Frank Kobela.
Haya, tizama hii hapa. Tizama tukio hii hapa. Sawa eh? Kwa pembeni. Unaona?
Hapa tunaona hii distance iliyopo na unaona ule mpira unavyompanda Ramadhan Malima. Sawa. Sasa angalia kwa kamera hii hii, sawa, tukio la nani la Yusuf Mhilu anapompita Ramadhan Malima. Niombe tu kwamba tuwe na picha ambayo inaonyesha hiyo nani, hiyo tukio.
Haya bwana. Sawa.
Hii hapa naomba tuimalize hii hapa. Naomba tuimalize.
Kazi tukimbie, naona hilo tayari tumeshaliangalia.
Hii hapa tukio lenyewe. Tazama hapa. Angalia hii move anayoenda nayo. Umeona hiyo? Umeona? Yaani ameugandisha mguu.
Sawa, tuangalie tukio la Abdalla Shaibu. Tumeona la Aubrey Chola Chirwa, lakini tukaangalia pia tukio la Abdalla Shaibu. No card. Hakuna kadi iliyoonyeshwa.
Hii ni moja kati ya mechi ambazo ilikuwa imejaa matukio. Unatizama hapa nini kinachotokea. Abdalla Shaibu very clear violent, anamtia kiwiko. Striker wa nani? Striker wa Mbeya City. This was another red card ambayo ilikuwa inatakiwa, ambayo pia haikutolewa.
Ila hapa huwezi kumlaumu mwamuzi.
Hapa humlaumu kwa sababu tukio lilikuwa huku, unaona Macho yalikuwa huku, hii tukio limetokea huku nyuma.
Yeah, kwa wote walikuwa na Ni Victor Hangaya huyo ndo alikula kiwiko.
Yes, ndio.
Bwana, goli la Mbeya City.
Lina nini?
Limefanyaje goli la Mbeya City? Mbona goli zuri tu. Twa Eliud Ambokile.
Hakuna offside?
Amna.
Hamna?
Amna offside.
Wakati mpira ulipokuwa unapigwa, yes, yuko nje ya sita, ndani ya, hakuna offside.
Wakati unapigwa Edinado pale alikuwa mchezaji moja mbili, amna offside. Hamna offside.
Asante.
Kwa hivyo wachezaji wakizidi uwanjani inakuwaje?
Haina adhabu yake. Yes.
Kwanza wachezaji wa Mbeya City walizidi. Maana nilikuwa namuona Msajigwa analalamika pale, amezidi, amezidi.
Tukio la mchezaji wa Mbeya City kuzidi.
Yes.
Wakati wa upatikanaji wa goli, walikuwa wachezaji wale wale 10.
9 na golikipa 10.
Walikuwa wale wale 10, Musa. Hakuna 9 na goalkeeper wa 10. Wale wale 10.
Sasa wanasemaga outfield player, mbona wanamnyanyapaa?
Wanamnyanyapaa kivipi? Players inside the field of play walikuwa wale wale.
Kwa hiyo extra player alikuwa wapi? Yaani mchezaji alozidi kwa Mbeya City ilikuwa ni dakika ya ngapi? Na hukumu yake ni nini?
Ikiwa mchezaji yupo ndani ya uwanja, mchezaji wa ziada yupo ndani ya uwanja, na ndani ya muda huo timu ambayo yenye mchezaji wa ziada akiweza kupata, wakifanikiwa kupata goli na mwamuzi akagundua kabla ya ule mpira kuanzisha kwamba bana hao team A, tuchukue mfano, tuwe wazi, Mbeya City wamefanikiwa kufunga goli wakiwa 11 badala ya 10 baada ya Ramadhani Malima kuonyesha red card.
Ndani ya uwanja. Si Mbeya City na Yanga eh.
Lile goli lingekataliwa. Lile goli ambalo lingepatikana dakika ya 96 ya mchezo na kuendelea, wakati kulikuwa na mchezaji wa ziada ndani ya uwanja. Tutizame tukipata picha ndio tutaweza kuizungumzia vizuri. Dakika ya 96 ya mchezo, Mbeya City walifanya sub, walibadilisha mchezaji. Aliingia mchezaji baada ya hizi ndio zile dakika 6 zilizokuwa zimeongezwa. Sawa, dakika ya 90. Sawa. Dakika ya 96 tayari goli ni 1-1. Sawa. Dakika ya 96 ya mchezo goli ni 1-1. Hapa mwangalie Shomari Lawi, angalia hapa, unaona kanyanyua mkono, anamuita mchezaji aliyekuwa ameumia.
Okay.
Sawa, mchezaji ambaye alikuwa ameumia, Eliud Ambokile, yule kule kwenye duara, unaona ndio anaingia. Dakika ya hapa ni dakika ya 97 ya mchezo. Dakika ya 98 na sekunde 20 Shadrack Nsajigwa analalamika, kuna mbona hawa wapo zaidi.
10, 10, 11.
Sawa? Mbona wako 11? Dakika ya 98 na sekunde 35 mechi imemalizwa. Mwamuzi anamaliza pambano. Ziliongezwa dakika ngapi za nyongeza?
6.
Dakika 6. Kwa hiyo mechi ilitakiwa kuisha dakika ngapi?
96.
Goli lilipatikana dakika ngapi? Goli la kusawazisha lilipatikana dakika ngapi?
Hiyo 96.
Goli la kusawazisha la Mbeya City lilipatikana dakika ya 90 plus 1. 90 plus 1.
Hivyo 90 plus 1.
Yes, 90 plus 1. Hii hapa, unaona?
Hapo, yeah.
Ndio goli. Kwa hiyo goli lilipatikana ndani ya added time. Nini kile?
Wakati wako 10.
Wapo 10. Wapo 10. Sawa. Hapakuwepo na mtu wa 11 wakati huu hapa. Sawa. Kosa la referee Shomari Lawi kumuita
Ambokile
Eliud Ambokile kuingia uwanjani ilikuwa ni dakika ya 90 na
6.
dakika ya 97 ya mchezo. Kwa hiyo kuanzia muda ambao dakika ya 97 wakati Joram anaingia ndani ya uwanja, halafu dakika ya 97 na sekunde 20 kuelekea 20 Shomari Lawi anamruhusu Ambokile ambaye amefanyiwa sub na Joram.
Kwa hiyo akamfanyiwa sub. Kwa mfano hapa Ambokile angefunga goli au Mbeya City wangepata goli, lingekataliwa.
Yes, hilo goli ndio lingekataliwa. Sasa hapa
Na kama angekuwa kashamaliza mchezo bila kufahamu,
kama angeandika ile tukio kwenye report, angewasilisha kwa FA. Sasa FA yes, ingetoa maamuzi kwa mujibu wa, wangetizama kwanza sheria za IFAB, International Football Association Board, na kanuni yao,
ndo angefanya maamuzi. Okay. Kwa hiyo kwa matokeo hayo, kwa sababu walipata goli ndani ya dakika hizo, ina maana wakiwa pungufu, kama ni adhabu ni kwa upande wa refari.
wakati wakiwa 10. Yes, ile goli, yes, very clearly.
Asante. Asante sana Osman Kazi kwa uchambuzi huo. Naamini kabisa ilikuwa ni tukio kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanasubiria ufafanuzi. Naitwa Musa Kawambwa. Shukrani za dhati pia kwa mtazamaji ambao umekuwa nasi ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Twende uwanja wa Taifa pale tukashuhudie Jumapili mechi kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Kila siku nasema mechi hizi zinakuwa zina matukio mengi. Panapo majaliwa ndani ya Kipyenga cha Mwisho kijacho tutakuja nao matukio yote. Nikutakie siku njema.